Leo tunapozungumza tukio la Puge, walikufa watoto 6 kwa wakati mmoja. Watoto watano wamezaliwa na mama mmoja, mama kawaua watoto wake watano, na mtoto wa sita mtoto wa kaka yake. Wakakata kata, akakata akakata akakata, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Na mwisho wale waliokuja kutoka kule nje walipokuta ile hali imetokea pale, na yeye huyo mama naye wakamuua wa saba. Swali pale, hakuna kelele zilizotembea pale. Watoto wote waliozaliwa na mama mmoja watakuwa kwa wadogo na wakubwa, hawawezi kuwa wote walikuwa wanalingana kama mapacha. Hapakuwa kwa hata mtu wa jirani tu jamani aliyesikia kilio kile akasema twende tukavunje mlango. Hapakuwa kwa hata na nyumba kumi. Hapakuwa pale hata jirani, hata balozi, hata mtu mwingine tu akabeba wajibu akakimbilia pale. Nikaenda basi nikakuta walau wawili wamekufa, wanne wamebaki, wamekwisha wote. Mauaji haya hata sijui ni yaite ni mauaji ya namna gani. Inanichanganya akili kama mkuu wa mkoa. Nafika mahali nasema Mungu nifanyeje sasa? Roho Mtakatifu nakuhitaji sasa. Uliniambia uko karibu na mimi kuliko nguo nilizovaa. Sasa nakuhitaji, nisaidie. Hiki ni kitu gani hiki? Kwa sababu nikisema nilete polisi wanasema hata mama mwenyewe aliyekuwa amewaua naye kaisha kufa. Nini? Akili yake ilikuwa sio nzuri sana, kwa hiyo ikafanya namna. Lakini hii kama mtu ana akili nzuri, hao wa familia waliruhusuje mtu namna hiyo analala na watoto kwenye chumba kimoja? Mmenyamaza, mmenielewa. Tuombeeni katika jambo hili. Kanisa nawaomba, sitawaachia kama Yakobo alipomwambia yule mzee alikuwa anadunda naye ngumi ambaye alikuwa ni Mungu, sikuachii mpaka unibariki. Niondoleni hii kitu hapa. Hii kitu nikisema nitakwenda na RPC au na polisi, OCD, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au wapi. Ni maombi peke yake atakayotuondolea jambo hili. Nasimama hapa kuhudhurisha hilo tatizo kwamba hii roho ya mauti bado inaendelea kutembea katika mkoa wetu. Mpige magoti ya kiroho, tumuombe Mungu. Nyinyi mmeomba, kwani kuna mlango umefunguka hapa? Nani ameomba hapa hata zipu tu ikafunguka au kifungo tu kikafunguka, kifungo? Asanteni watu wa Mungu wamewacheka. Mhubiri leo tutashirikiana wote, wewe ukija na wewe upige na mimi nimepiga hapa, lakini naomba nimalize. Nyie na nyie mashabiki kweli, nyie mnanipigia makofi ili nihamasike zaidi. Bwana Yesu asifiwe. That one ni headache kubwa, inatusumbua. Tumejaribu kuita watu, lakini mauaji ya sampuli ile hatujaona. Roho ya mauti ikitawala katika mkoa wetu, Baba Askofu, uwe na hakika kwamba damu iliyomwagika pale itatunzwa katika ardhi ya Tabora kama vile kompyuta inavyotunza kumbukumbu. Na kila tutakachofanya, damu ile iliyomwagika pale itadai, itasema kanisa la Tanzania Assemblies of God mlikuwa wapi? Itauliza makanisa yote, misikiti yote itaulizwa, mkuu wa mkoa na watu wako wote na serikali pale mkoani, mlikuwa wapi mpaka watoto wakafa? Na